Taratibu ulinishika kama ndoto ya asubuhi, ukaniacha kama kikombe mezani. Chai imepoa, machozi hayajakausha, kila tone lako bado.
Kama namuona au tabasamu ambalo umebadilisha. Nasikia kama wewe. Mimi sina sana. Vipi mwana? Sikia sasa mdogo wangu, nimemwona yule mshamba ambaye anatoka na demu wako, namjua, nimemuona kwa macho yangu, nimemshuhudia anaingia ndani yule mshamba ambaye anatoka na demu wako Mwamvua yule. Nimemsobona. Sikia sasa. We chapu, usikawie, ingia hapa chapu, nipo kwa mzee Mkumbalu hapa. Hapa hapa niko, ukija tu kwenye jumba bovu utanikuta hapa. Usichelewe sasa. Baridi. Baridi. Ndio. Ndio wewe Kishando.
Ndio kabisa.
Sikiliza wewe Kishando. Hivyo unajikuta Sharukani au unajikuta nani mwanetu?
Wanangu niachie.
Wewe tulia.
Si unauliza?
Unajua. Hamjanijua wanangu. Hakujua nani mshamba.
Hakujua nani foleni watu wewe vipi mbona tunatoka?
Wewe shangingi.
Kwa nini tatizo?
Sikiliza nikupange. Mbona yule demu ambao unaishi naye sasa hivi? Yule demu wa mdogo wangu hapa, afu mdogo wangu anapata shida afu wewe unafurahia maisha au vipi, una enjoy?
Huyo shamba.
Eh, tulia, tulia.
Huyo shamba.
Tulia.
Unaweza?
Wewe foleni tu sasa kushafanya kibao tu. Wewe vipi wewe?
Unaweza?
Uchawi nini sasa? Wewe jifanye uchomoa beti nini?
Ndio. Unaweza? Unaweza?
Waka vitu mtupe kabisa tu huyu.
Tulia mwanangu. Sikiliza mdogo wangu.
Eh.
Wenyewe kashashanda.
Kama
Kashasanda.
Au vipi?
Umeelewa sijui? Tulia, sikiliza mdogo wangu.
Nipangilie.
Wenyewe kashasanda. Sawa sijui.
Yeah.
Ana lolote afanye chochote kile mchumba. Ili onyo.
Wewe sasa. Wewe shamba kunyonga bwana kusema vipi ndio babu? Wewe vipi?
Painful wangu ni moyo wangu ikema taratibu.
Wewe mdogo wangu.
Inakuwaje bro?
Kwa kawaida.
Kama kawa inakuwaje?
Pati.
Baridi.
Ndio.
Wakati vipi?
Fresh, uko poa mwanangu?
Inatokea hivi. Vipi mbona umechafuka hivi?
Kwa mdogo wangu. Kuna jamaa hapa amenizingua kwa wawili, yani ni mind exchange yani.
Wawili.
Sikiza nikwambie. Hii hapa lazima ni revenge.
Mimi siwezi kukubali.
Da. Wewe ujue bongo bahati mbaya bro. Bongo bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Yaani mimi kuondoka dakika 2 tu kuna utawala amechukua mtu mwingine katika mazingira haya.
Mimi najua wewe rais wa kitaa umerudi.
Oa, kitakuwa sawa, tulia.
Sawa. Naona kila kitu kitakuwa sawa.
Huyo dogo dogo gani kwanza?
Anakaa mtaa wa pili pale white white hivi na vile.
Umesema ana ndevu eh?
Eh, ana videvu afu ana virasta vyake hivi.
Ah, sawa.
Wewe mtoto kwa unamjua.
Tulia, tulia, nishamjua. Yaani huyu mtoto anajifanya ile naye anayaweza, anapima huyo. Huyo anayapima, si ndio?
Ya. Ya.
Kwani hakujui kama mimi wewe bla zangu? Hajui kama wewe kimtamtami umenielewa wewe?
Nadhani anajua. Najua huyo.
Hajui, si ndio eh? Kimazingira anakaribisha. Hebu tulia kwa bro. Tulia, kaa kwa kutulia. Mdogo wako nimekuja mwenye utawala wangu maeneo haya, si ndio? Mimi nimefika. Mimi hapa nilitoka. Nilichimba zangu huko mbele kusu najua yeye mimi natafuta na mapolisi mamwela ni kila mtu alikuwa ananisaka. Mimi nimekatiwa hadi Arabi ujue mdogo wako. Kwa hiyo nimeamua kuondoka muda huu unavyoniona sasa hivi ndo naingia. Kisa ni nini kwanza? Maana yake sielewi yani.
Mimi nakupanga. Yaani wale majamaa mimi nimekuwa nimepita hivi sehemu. Sawa, nilikuwa natoka kwa demu wangu. Napita tu hivi ndo amenivamia, yani amenikaba kabisa kabisa. Unaona hivi unaona michuni chuni hapo hapo yani. Mimi nikaona sio kesi. Sasa sikia nikwambie. Mimi kazi nakuachia wewe.
Katika mazingira moja na mbili brother, unapitisha jambo la heri hapo.
Ah, mimi nataka nimalize yani.
Sasa kisa kiko wapi hapo? Tatizo ni nini yani mwanangu? Mbona nataka kuleta huo mtoto kaleta mapicha picha katika mazingira ya kweli. Sikiliza bro. Hii kesi mimi kabla sijaenda sehemu yoyote, sijafika ghetto. Sijaingia wapi? Ghetto. Hii kwanza lazima nifike kwake nikamsomee kesi kwa mazingira ya kweli. Hii naenda kumpa kama onyo.
Kama wewe.
Yake kufuatilia tena kwa mara ya pili. Oh, mimi namalizana naye yeye huyu mtoto.
Ila ukitoka huko uje home, sawa?
Na kutafuta bro. Yaani hiyo lazima nikufanyaje?
Nitafuta.
Nikutafuta yani, lakini kabla ya yote kwanza mimi nifike nikamgie nini? Hukumu yani, nikampe kesi yake kwanza. Hii kimazingira anaondoka fresh shwari baridi, kimya kimya. Ila akileta mapepe, mimi nafanya lolote lile. Wewe mwenyewe unanijua, mimi nakamata kichwa na kaa na chinja naweka mfukoni natembea nacho mtaani kote hapa kama pochi.
Sasa ina noma.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo mtoto mdogo aweza kukuletea kesi.
Sio poa. Sio poa mtoto wangu. Mimi yani naona limeisha kwa upande wako wewe. Mimi naona hilo limeisha kabisa yani.
Baridi. Kimazingira mimi naenda kumalizana naye dogo. Sasa nachukulia poa. Wewe brother yangu, mimi ni brother yangu. Anachukulia poa mtoto mdogo. Anachukulia fresh. Fresh.
Painful. Wangu ni moyo wangu ikema taratibu.
Wewe unajikuta nani kwa nini? Eh? Sikiliza mdogo wetu sawa? Oya, nimetoka zangu mazingira huko au sio bwana huko kwa Zulu Natali Dabari au sio bwana? Nakuja hapa nasikia blaza wangu wewe ndio umempiga, si ndio? Hapo wewe nani kwanza mwanangu katika kitengo hiki mwanangu? Sikiliza mwanangu, masadari wote mtaani hapo wananijua mimi nani hapo katika maeneo mwanangu, mimi ndio ile fresh. Wewe unachukuliaje mdogo wetu wewe? Eh? Usitongolee tongo hizo. Afu baridi afadhali ulivyovua mwanangu, hapa ndo nakuona vizuri. Wewe unachukuliaje kwani mwanangu? Wewe unachukuliaje ule bro mwanangu?
Kwa mwanangu umekuja kuchoma umbea hapa au vipi?
Au sio?
Umekuwa Dija Kopa au Isha Mashauzi? Sema basi tukufiche sketi.
Ah? Oa mwanangu, hizi kesi ndio zingine hizi. Oa, mimi hadi Jacobo Mashauzi si ndio? Mimi nachamba umbea au sio mwanangu? Mimi nimetoka zangu huko nimekuja hapa na kuchambia mimi umbea wewe mwanetu.
Wewe unaonaje?
Wewe unachukuliaje?
Fresh.
Alafu wewe unachukulia mimi, wewe unachukulia mimi kama nani kwani mwanangu? Wewe unachukulia mimi kama nani mdogo wetu? Eh? Wewe unachukulia mimi kama nani babu?
Oya wewe boy. Oya, usivuke mipaka.
Wewe mchumba tu. Yaani wewe mchumba na mchuchu mwanetu. Wewe unasemaje kwanza? Eh? Wewe unasemaje mwanetu? Hizi mwanetu sina. Unasemaje mdogo wetu? Wewe unasemaje? Unasemaje mdogo wetu? Wewe unasemaje mwanetu?
Kishandu ni wewe. Wa kishandu ni wewe.
Mwalimu, wewe unasemaje mwanetu?
Wa mchumba, wa mwanangu usimtafutie kwa, mbona usimtafutie kesi ujue wewe.
Wewe mwanangu hizi kesi ujue hizi.
Wewe watoto wadogo mwanangu mnakuja mnatamba siku mbili kuondoka mwanangu mnachukulia poa mwanangu maskani wote. Wewe mnafunga sehemu yoyote. Wewe chukuliaje babu?
Unavimba au vipi? Unavimba. Wewe shangingi tu mwanangu, ukitaka kufanya wewe fanya muda wote wakati wote, safi na salama.
Au sio?
Unaongea sana mwanangu, afu ufanye vitendo. Mimi nakuona wewe mchumba tu, umeandika chote tunaona sema yeye unasemaje?
Au sio? Au sio?
Eh, baridi.
Wewe unachukuliaje kwa mwenyewe?
Wewe unaona?
Wewe unachukuliaje mwanangu? Wewe unachukulia poa si ndio?
Wewe unaonaje? Wewe shangingi usiniguse mwili wako.
Kwa mimi nakushika, mimi nakugusa hivi wewe smart chini. Wewe
Wewe unamtisha mimi mchumba wewe, jua babu wewe vipi wewe?
chukuliaje mdogo wewe unanionaje wewe? Au sio?
Wewe fanya kama unataka kufanya wewe.
Bali sio kesi. Tutakutana tu mimi na wewe.
Shangingi jichenge tu wewe mchumba.
Baridi.
Wewe shangingi huyo. Alafu unajua kumbe kipa katoka mwanangu hii. Kaja kwa mbwembo mwanangu pale kakutana nikafikiri kaja Chuck Norris au Rambo. Kumbe limekuja shangingi linabwatabwata mwanangu. Wewe si ungeenda kujiunga na mzee Yusufu mwanangu. Mwanaume anafanya. Oh, mimi natishiwa nyao mtu mzima. Oh, hey. Mimi nishapiga mabaraka kibao mwanangu, ananijua wote huko. Misho chukulia vipi shangingi wewe? Mimi nishafanya mwanangu, utakuwa wewe mwanangu unachukuliaje? Kitoto cha kike kweli mwanangu kinabwatabwata mazingira yetu. Keyo.
Painful ni wimbo wangu, ni moyo wangu ikema taratibu. Ulinishika kama ndoto ya asubuhi, ukaniacha kama kikombe mezani. Chai imepo.
Mchumba na kufanya chochote na lolote na unifanya chochote au kwa sababu natamba kwa sababu maeneo ya kwako hapo. Babu mimi nafanya mazingira popote pale alafu mtu wote mnanitishia.
Oya, nimemsobona. Sikia sasa. We chapu, usikawie, ingia hapa chapu, nipo kwa mzee Mkumbalu hapa.
Unazidi kuweka mwanangu. Hapo on time wala nini? Ah. Mambo gani haya?
Yule anaitwa Chakoda ni mtu ambaye nilishawahi kuwa naye kwenye mahusiano.
Sasa nikwambie shoga yangu, kama unani kuna bwana wako Chakoda na kaka yake wapo njiani wanakuja, naomba mtoe bwana wako.
Kweli huyu hapo nini? Baza au sio bwana? Kama vipi nini zima ngoma?
Sasa kwani umechelewa?
Kupumzika. Wewe mwanaume gani usiokuwa na huruma? Hebu jiongeze kwanza kidogo. Kubandika chai tu unashindwa.